Kwa hiyo nikifanya hivyo ndo nitapata huo utajiri?
Amka. Imani yako ndiyo itakayokuponya.
Ah, subiri kwanza. Milambo, wewe umenipeleka kule, ina maana wewe uhitaji utajiri?
Amka. Maisha ni mfuniko, na ajuae ni yule aliyofunika. Nadhani juzi ulikuja kwenye msiba wa mama yangu na tukazika wote. Basi ile ilikuwa kafara yangu, na nasubiri ka upepo akakapite tu nianze kuokota mishiko. Hivyo akili yako kichwani.
Basi nimekuelewa vizuri.
Karibuni.
Asante sana.
Karibu shehe.
Nashukuru. Marhaba, ujambo? Amka. Mimi naenda.
Haina shida ndugu yangu.
Haina noma. Kwa elini eh?
Karibu sana shehe.
Asante sana.
Habari ni za hapa.
Salama mme wangu, karibu.
Asante.
Mme wangu, maisha kila siku yanabadilika, hali inazidi kuwa ngumu. Eh? Kama hivi tulikuwa na maisha yetu mazuri, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba nzuri, lakini sasa hivi nyumba ndo kama hivi, tunaishi kwenye nyumba ya kusaidiwa. Eh? Hebu angalia mtoto wetu na shule amefukuzwa ada, yupo nyumbani. Fanya kazi yoyote mradi ipatikane senti ya kumpeleka hata shule ya Kayumba. Tutakaa hivi mpaka lini? Ikija kubeba zege we beba, usichague kazi. Imekuja kubeba tofali beba, mradi riziki iingie, huyu mtoto aende shule.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna watu ambao wameumbwa kubeba zege, kuna watu wameumbwa wauze karanga, na kuna watu wameumbwa waje wawe madokta afu wafukuzwe bila sababu zozote za msingi. Nadhani unanielewa vizuri.
Mme wangu, kwa hiyo unapoongea hivyo, tutaishi hivi mpaka lini? Maisha yamekuwa magumu. Yaani hatuna chochote, tupo tupo tu. Na huyo mtoto atakaa nyumbani mpaka mwaka gani? Wewe usubiri sijui uingie tena kwenye udokta, kama kufukuzwa ndio ushafukuzwa, ushakuwa bahati mbaya basi. Mwanaume achagui kazi.
Sio kwamba nahitaji hii hali au mimi nimeipenda. Najua nini tutafanya. Mimi ni dokta, kuna siku mambo yatakuwa tu mazuri. Nimo ndani.
Kwa hiyo unavyofanya hivyo unategemea nini? Haya maisha wewe unafurahia tunavyoishi hivi, usubiri wewe uwe daktari leo. Hebu nisikilize mme wangu, kazi inayokuja mbele yako mwanaume hachagui kazi. Fanya kazi yoyote mradi riziki iingie, tumsaidie huyu mtoto. Umeona kama hivi sasa kafukuzwa shule kisa ada. Inabidi tumpeleke kwenye shule ya Kayumba. Haya, hiyo shule ya Kayumba utampeleka hivi hivi? Hana uniform, hana madaftari, hana chochote. Anakaa nyumbani mpaka mwaka gani?
Nimekuelewa vizuri.
Warimo, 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 warimo.
Kijana. Ali.
Burima, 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 ariga, buriga, buriga, buraha, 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 buraha. Kamata hii, kamata hii. Hii ni zana ya kazi, hii ni zana ya kazi. Urima, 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 urima. Ah! Choma hapo.
Mwanangu, mwanangu, umepata nini mwanangu?
Burima, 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 burima. Yeeha, yeeha, yeeha. Kijana, inabidi uwe mvumilivu. Tunaelewana? Baada ya 40 utapata hizo mali. Sharti la kwanza, maji atakayooshewa marehemu na yahitaji. Tunaelewana?
Ndio, nimekuelewa.
Sharti la pili, ukilala na mkeo mlale mzungu wa nne.
Nimekupata vizuri. Vizuri.
Sharti la tatu, ukipata pesa za rambirambi uzitupe chooni. Tumeelewana? Burha, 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 wariha, burha, ugenda, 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 ugenda. Mnaweza kuondoka, mnaweza kuondoka.